Assalamu alaikum azizi mtazamaji, kwa mara nyingine karibu kwenye taarifa za TV47 Matukio, ikiwa ni awamu ya saa 7, wakati mbashara kabisa wa kukupasha yanayojiri ndani na nje ya taifa la Kenya. Mtazamaji, unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Eval. Hujambo na karibu mtazamaji. Tunaanza na taarifa hivi, Wakenya wakitarajia kujiunga na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Basi waziri wa afya Deborah Mlongo Barasa amezindua hafla mbio za kuadhimisha siku hii ifikapo tarehe 1 mwezi wa Disemba. Akizungumza moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi, Deborah Barasa amesema kwamba kuna haja ya kuhamasisha Wakenya kuhusiana na ugonjwa huu wa ukimwi. Tusikize alizungumza hapo awali.
That has been done globally, regionally, as well as within our country. The global objective, as we know, remains clear. We hope to end AIDS by 2030 and guarantee treatment for all people living with HIV, as well as preventing HIV new infections. The countdown is on, and we are committed to reaching this. So we have only 6 years left, but I believe that we can race against time and we can achieve this and end AIDS by 2030, as well as ensure that all our PLH people living with HIV are on treatment, as well as in preventing new infections. This marathon, again, is integral part of Kenya's national spirit because it symbolizes our resilience and athletic prowess. But again, today's marathon goes beyond this. It's a call to action in a battle we cannot afford to lose. Over the past decade, as has been shared by Dr. Masha, we have achieved a lot. We've been able to reduce HIV in new infections by 83%, I believe, and the number of people living with HIV who are on antiretroviral therapy have doubled. So most people are actually on treatment, as well as AIDS-related deaths have gradually dropped by 65% from more than 58,000 to more than 58,446 to 20,480 in 2023. And so we are seeing great, tremendous steps when it comes to management of HIV infection. Still, each life lost.
Mtazamaji, uzinduzi huo ulitukia dakika chache zilizopita na tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo kwa njia ya kina kabisa kwenye taarifa zetu zifuatazo. Mbali na hayo, mtazamaji, jamii ya Hindu leo imekusanyika katika ikulu ya Nairobi katika hafla ya Diwali ambayo huandaliwa kila mwaka. Sikukuu ya Diwali inayomaanisha sherehe ya mwangaza husherehekewa kushangilia ushindi wa uzuri dhidi ya ubaya. Siku hii ambayo husherehekewa katikati ya mwezi wa Oktoba au wa Novemba inatambulika na Wahindi kote duniani, taifa la Kenya likiwa ni mojawapo ya taifa ambalo hutambua siku hii. Rais William Ruto alikuwa ni miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao walihudhuria hafla hii.
All these dances, Your Excellency, displayed here, I saw them there, dancing very gracefully and graciously. So let's, as a community, feel a sense of belonging to this country. Be part of Kenya in every respect, because you have no spare country. This is where you are born, this is where you have grown up, and this is where we'll finally rest as a people. I have a friend in the UK who came from Kenya, Your Excellency, the Hindus. They are in Wembley, and they run a shop called Kenya Jewelers. They have never wanted to lose the name Kenya. And you ask them why, they say, because we are proud to be Kenyans. And that's why we are carrying the name Kenya here. With those few remarks, allow me to invite His Excellency and be all upstanding to come and address us on this very important occasion. Your Excellency, if you decide to give them a holiday and it comes to Parliament, I'll put the question very quickly.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Ladies and gentlemen, let's take our seats. Thank you very much. The chairperson of the Hindu community in Kenya, Madam Sujata Gautam Raju, my good friend Bill Kantaria, Bimal Kantaria, sometimes I call him Bill, distinguished members of the Hindu community, good afternoon. Hamjambo. Namaste. Kaisai Aplok.
Moja kwa moja mtazamaji, kutoka Ikulu ya Nairobi, tuie radhi taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kabisa kwenye taarifa zetu zifuatazo. Mbali na hayo, hali ya usalama sasa imeimarishwa katika eneo la Angata Barikoi, kaunti ndogo ya Transmara Kusini, kufuatia mapigano ya mara kwa mara kati ya jamii mbili zinazozozana. Akizungumza alipozuru eneo hilo, kamishna wa bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan amesema watu wanne waliuawa, makumi kujeruhiwa na ekari kadhaa za mashamba ya mahindi kuharibiwa katika mapigano hayo. Amewaonya wanaobeba silaha hatari kama vile mikuki, mishale na pinde kwa lengo la kuua kuwa hawatasamehewa katika operesheni zinazoendelea.
Tumekuwa na matatizo ya kiusalama kwa sababu ya mzozo wa shamba na wa ardhi kati ya jamii moja iliyoko katika Rift Valley na jamii nyingine iliyoko katika region ya Nyanza ambayo iko Migori. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Sisi hatuko kwenye mzozo wa ardhi. Mzozo wa ardhi uko mbele ya mahakama, na kwa hivyo wajibu wetu kwa wakati huu sio kushughulikia nani mwenye shamba ama shamba kesi yake itakwenda vipi. Sisi tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba kuna usalama, kwa sababu kwa siku ya hivi karibuni tumekuwa na visa vingi ya watu kudungwa mishale, wengine kupigwa risasi na wengine kupata matatizo ya kila aina.
Naam, mtazamaji, kutoka kaunti hiyo ya Baringo ambapo kuna hamasisho la kudumisha amani, basi mtazamaji, tunaendelea kukupasha. Unatupata moja kwa moja kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, TV47 kupitia YouTube, Facebook na pia X, tukikupasha yanayojiri ndani na nje ya taifa la Kenya. Aidha mtazamaji, hii leo kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikijiri. Tunaungana na wanahabari wetu kutoka gatuzi zote 47 watupashe yanayojiri. Kwingineko mtazamaji, huku mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia ukiendelea, gavana wa kaunti hii George Natembeya amejitokeza na kuwasuta vikali ni radhi baadhi ya wahudumu wa afya ambao wanadaiwa kutekeleza majukumu yao. Aidha, Natembeya ameghadhabishwa na hatua ya baadhi yao ambao anasema kulipwa mishahara midogo, wanalipwa mishahara minono na bado utendakazi ni duni. Hata hivyo, ameahidi kuchukua hatua mwafaka na kurekebisha hali hiyo. Vile vile hatua ya kuwaajiri wauguzi zaidi imeonekana kupingwa na gavana huyu ambaye amesema kwa sasa serikali haina fedha za kutosha katika uajiri zaidi wa wauguzi ambao kwa wiki ya pili sasa wamekuwa wakishinikiza uajiri zaidi.
This meeting will maybe take a more bolder resolution and set a purpose for the PACN, a purpose that is greater, maybe turn it into an institute that will sit between the university and industry.
We as scientists or chemists, we mainly focus on
Tuwe radhi kwa hilo, kwa mkanganyiko huo tutakuwa tukirejelea taarifa hiyo. Tuchukue mapumziko mafupi, nitakuwa nikirejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment.
Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu.
Hey there, friends! Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Join us as we explore the journeys of those who defy the odds and break barriers. We dive deep into the stories of triumph.
Sometimes when parenting a child with a special need or whatever disability, family life becomes a bit complicated and you may end up raising the child on your own.
Here, we inspire.
I have a farm which one we showcase with other dyslexic youths and autism how to farm.
Motivate.
It's never easy, but what we do, the best thing is to work with another parent who has an elder child than yours.
And break through the barriers one story at a time. Push your boundaries beyond the limit. Saturdays at 8 p.m. The Grind, where business meets brilliance. It's not just about the ideas.
I was working as a shampoo boy. I used to wash clients' hair on the sink.
It's about making them happen. From big wins.
In primary school, when we would be asked what people want to be, I was categorical that I want to be a nurse.
To hard lessons.
The consoles change, the gaming equipment keep changing.
We cover it all. Tune in to The Grind, where every episode is packed with insights.
The person who is serving customers, always be a customer-centric.
Strategies.
When you pay attention to detail, you get luxury items.
And stories to fuel your ambition. Don't just dream it, grind it. Mondays at 7:30 p.m.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Watatu wa kemia Afrika umefanyika hapa jijini Nairobi. Hafla hii ikisherehekea miaka 16 ya mafanikio katika nyanja za kemia. Wakizungumza katika hafla hiyo, zaidi ya washikadau 200 kutoka nchi mbalimbali wameangazia hatua muhimu za kemia katika maendeleo na uundaji wa sera nchini. Aidha, wamesisitiza umuhimu wa kuwahusisha vijana katika makongamano kama haya na kuwapa mafunzo ili kukuza ushiriki wao katika sekta ya sayansi.
I'm hoping that this meeting will maybe take a more bolder resolution and set a purpose for the PACN, a purpose that is greater, maybe turn it into an institute that will sit between the university and industry.
We as scientists or chemists, we mainly focus on producing knowledge or generating knowledge, and we need to also look further to utilize the knowledge we have to create jobs.
I encourage all delegates in this room and those who are part of the Pan-African Chemistry Network to double your efforts in providing solutions in the face of new challenges faced by the African agriculture, especially with the ongoing threat of climate change.
Na kufikia hapo tunafika mwisho wa taarifa zetu za matukio TV47. Zangu ni shukrani za dhati kwa kuungana nasi. Jina langu ni Ruga Eval. Hadi siku nyingine panapo majaliwa, kwa heri ya kuonana.